Bariki sana na watendee mambo mema. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu na mimi nimeokoka na Kristo Yesu ni Bwana. Ninashukuru wote ambao hututazama kwa mitandao YouTube, TikTok na Facebook. Mungu azidi kuwabariki sana nyote na azidi kuwatendea mambo makuu. Mnapozidi kushikilia hii kazi yake Jehova na njia hiyo ya mitandao, Jehova awainue sana na awabariki zaidi. Hata wale ushikilie ishina na njia za kifedha, Mungu awabariki sana. Kutoza kumi, sadaka, shukurani, kuinua maibada katika maishani mwao. Mungu awabariki sana. Sababu najua ya kwamba kupitia madhabahu hii watu wamemuona Jehova, wameinuliwa maishani na wametendewa mema. Hata nyinyi ambao mnafungulia data zenu, wifi zenu, mnatutazama, hiyo pia ni sadaka ya ajabu sana. Mungu awabariki zaidi na watendee mambo makuu, ni sababu ni Mungu mwema. Awaondolee mashida, magonjwa na mauzito, ndiposa muweze kuendelea mbele na maisha na awainue na njia kubwa. Kitabu ya Samueli wa kwanza 7. Samueli wa kwanza 7 inasema hivi kuanzia 1. Samueli wa kwanza 7 kuanzia hapo 1 inasema hivi: na hao watu wa Kiriath-Yearim, na hao watu wa Kiriath Yearim wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamteka Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa tulikuwa hapa na Mungu alitunenea mambo ya sanduku na venye boma ya Ebinedomu ililinda sanduku la Jehova kwa miezi 3 na ikabarikiwa sana. Bwana asifiwe. Na hiyo boma ikainuliwa sana na Mwenyezi Mungu. Hii sasa ni sanduku ambalo ni la Jehova, hapa tunaambiwa kulihusu tena, na venye lilitolewa kwingine na likaletwa ndani ya nyumba ya binadamu huko kilimani sasa. Na walipolipeleka kule likapewa mtu wa kulilinda. Bwana asifiwe. Likapewa mtu wa kuliangalia. Haleluya. Likapewa mtu ambaye ni wa kulitazama na njia kubwa ambaye ni Eleazari. Na ningetaka mshike hivi watu wa Jehova. Sanduku la Bwana hulindwa sana. Bwana asifiwe. Na nikakwambia huu ni muda wa walio waaminifu na watiifu kuaminiwa sanduku walishikilie na njia tofauti. Bwana asifiwe. Na unapopewa sanduku, nikakwambia ni miezi 3 huwa linakujiwa na linarejeshwa kwa Daudi. Bwana asifiwe. Na litakuwa limefanya mambo mengi sana katika maisha yako ama ya huyo mwingine. Haleluya. Hii ni sanduku la limepewa mtu wa kuliangalia sana na njia kubwa. Sanduku ambalo ni la Jehova. Haleluya. Na ndio lilindwe na liangaliwe lisipate shida yoyote. Pale Biblia inasema ikawa tangu siku hiyo ambao sanduku lilikaa Kiriath-Yearim, okay, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa wa miaka 20. Bwana asifiwe. Ulikuwa mwingi kwa maana ulikuwa miaka 20. Na nyumba yote ya Israeli wakamuombolezea Bwana. Haleluya. Tunapoongea mambo na sanduku kukaa mahali na kuwekwa mahali, sasa hii ni njia nyingine sasa nataka uione sasa. Walioacha sanduku lile pale na kuliachia mtu wa kuliangalia ni watu ambao walikuwa wanahitaji kukaa na ile sanduku ndani yao na njia zote. Bwana asifiwe. Lakini nikakwambia sanduku la Jehova, kama hujajisikia na si mtu wa kuomba, sanduku haswa lililo ndani yako, ndani ya kila mtu kuna sanduku. Hiyo habari uliyoamini ikaingia ndani yako, hiyo ni sanduku. Bwana asifiwe. Hiyo ni habari njema. Kuna wakati unaweza pewa material things na uambiwe linda hizi, linda zile, linda zile. Nikataka ujue kuna sanduku lingine liko ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Ambalo ni habari njema, inafaa ikupeleke hadi mbinguni siku moja upate uzima wa milele. Hawa watu ambao ni wa Kiriath-Yearim, maana inasema waliliacha sanduku nyuma na waliliacha kwa muda wa miaka 20. Ni miaka 20, si ndio? Na walipoliacha nyuma lile sanduku, hata kama lilikuwa linalindwa, Na linaangaliwa na Eliezari kule kwa binadamu. Maana inasema wao Waisraeli wale ama watu wale wa Jehova, sababu tu ya kuacha sanduku lile nyuma, maandiko inasema waliomboleza sana. Haleluya! Sanduku ni habari hii hapa unasikiaga ikiongewa hapa. Unasikia uko Mkristiano unaambiwa fanya hivi, fanya vile. Haleluya! Enda na hii mienendo mizuri, kaa hivi, kaa vile. Haleluya! Wachana na watu, wachana na hii tabia. Hiyo sanduku ambayo iko ndani yako lazima ulitunze. Habari iliyo ndani yako lazima uitunze na njia zote. Haleluya! Bwana asifiwe. Hapa hawa watu wa Kiriath-Yearimu, maana inasema ya kwamba wakuwa watu wa Jehova wakaliacha kwa binadamu na wakaliachia mtu wa kuliangalia ambaye ni Eliezari. Sasa walipoenda walienda bila sanduku, wakaenda katika shughuli zao bila sanduku. Haleluya! Wakaenda kufanya wanaotaka bila sanduku. Sasa wakaanza kuomboleza. Haleluya! Kwa nini Kenya hii watu wengi wanaomboleza? Kwa nini vifo ni nyingi? Kwa nini magonjwa ni mingi? Kwa nini watu wamejaa kwa hospitali mpaka wanateta SHA haifanyi kazi? And I want to tell people this. Wakati SHA ama ile ilikuwa kitambo, ilikuwa inaitwaje? NHIF. Hizo zote bila Mungu ni bure. Bila Mungu ni bure. Haleluya! Ni watu wengi waliaga dunia kukiwa na NHIF. Haleluya! Hata sasa hivi kukiwa na SHA, kuna bado watu wanaondoka duniani wanakufa tu kukufa. Na nataka niwatangazie hivi wa Kenya, viongozi pamoja na kanisa, viongozi wa nchi pamoja na kanisa, mapasta, washirika kama nyinyi, viongozi wa kanisa ambao wanatusaidia kazi, bila Mungu huwezi. Haleluya! Na habari hii njema, mtu anapoiacha nyuma, kuna wakati mtu anasikia kama ako ile njia inafaa sana. Kuna wakati nikikemea watu hapa nikiwaambia ukweli, wanaonaga miaka yao na wanaona kweli bali kwa na miaka kama hii. Referee miaka yangu wanafaa kuiangalia. Kuna watu wanaangalia miaka ya wachungaji, wanakosa kusikia ujumbe wa Jehova. Hawa watu waliacha sanduku nyuma, wakaamua kwenda mbele ama kufanya mambo zao bila sanduku, wakaliacha mahali wakaliachia mtu wa kuliangalia. Waliomboleza sana muda wa miaka 20. Haleluya! Bwana asifiwe. Sababu ukikosa mtu akikosa kujiandaa dunia hii, unaweza mtu wewe, na mshike hapa vizuri. Kuomboleza si tu kwa watu. Unajua watu wanaonaga tu maombolezi ya mtu amekufa. Hiyo tu ndio watu wanaonaga ni maombolezi. Unajua kwamba kuna maombolezi ya biashara. Kuanzia biashara hapo ianguke. Hiyo si maombolezi. Haleluya. Unasomeza mtoto vizuri akifika form 4, ulikuwa nadhani atashika A ama B, aende university. Alafu anashika D minus. Ukicheza na Jehova, kuna uwezekano mtoto wako awe mwerevu all through, lakini akifika pale juu mahali unahitaji sana apite, mizabibu imwage mazao yake chini. Haleluya. Maombolezi mengi unaonaga Kenya hii inatokanaga na watu kucheza na sanduku la Jehova. Inatokanaga na watu kucheza na habari njema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mazizi mingi, maombolezi mengi unasikiaga ni Mungu ameona apumzize fulani, ni Mungu ameona aite fulani. Kwanza si Mungu. Ni watu ilifika mahali wakaanza kucheza na mambo ya Jehova. Nao hawa watu after kwenda safari bila sanduku waliomboleza for 20 good years. Haleluya. Na nyinyi ambao mnanisikiliza, usipende kuomboleza kamwe. Tena neighbor, si vyema kuomboleza. Hebu salimie ndipo mwambie si vyema kuomboleza. Na ukitaka kujua kuomboleza ni kubaya, hebu uliza yule mtu ameikufiwa na mtu wa karibu. Brother, sister, mom or dad. Uliza watu. Uliza watu waulize what is the death. Watakwambia si vyema kuomboleza. Habari hii ya Jehova ukishika vizuri, utii Mungu, umheshimu, hata kama ni habari ngumu na mgini, habari ngumu. Na the hard way the only way. Mimi kuna watu nimekuwa nao kanisa hapa, tunapoitizwa pesa, tunapoambiwa tufanye kitu, tuende crusade where, Unaona mtu hana shughuli, lakini anakosa kufanya kazi ya Mungu, lakini maombolezi ndio hiyo. Sasa maombolezi ndio magumu sana. Sasa maombolezi ni magumu. Waliomboleza 20 good years. Na kutoka leo niwaambie watu wa Jehova, wenye ambao wananisikiza saa hii kwa kanisa nyinyi na kwa mitandao, watu wa Jehova, murudieni Mwenyezi Mungu. Sanduku mahali uliacha, enda ulichukue ukafanye kazi ya Mungu. Ile kanisa ulikuwa unasoma na ulikuwa unashikilia, ukaletewa mambo yenye haiko, ukarogwa akili, ukaondokea kazi hiyo. Nakwambia rudia sanduku la Jehova ukafanye kazi yenye inafaa. Wewe ni deacon, wewe ni servant, wewe ni senior servant, wewe ni pastor. Nataka nikwambie hivi, mahali uliacha sanduku, ujue ya kwamba sasa ni kilio inakungojea, hakuna lingine. Waliacha nyuma sanduku, kenye kiliwafuata ni kuomboleza. Haleluya! Bwana asifiwe. Nataka nitangazie wote wanasikiliza kwa hii mitandao, niwaambie hivi, wewe ambao ulikuwa unaenda kanisa kitambo, sasa uendagi. Hata kama unaendaka Sunday moja ingine hauyuko. Nataka nikwambie kama utabadilika, kuna kilio kiko njiani. Kanisa za Mungu kama hizi, hii Emmanuel na ingine, kuna watu kazi yao ni kukaa tu wakijiuliza, nitaenda kesho, nitaenda kesho. Mimi nataka nikwambie kutoka leo, ni ila uamue kufurahia ama kulia. Kutoka leo ni ila mtu aamue kufurahia, kukaa ndani ya Jehova, afanye hii kazi ngumu, atoe matoleo kanisani, aabudu Mungu na matoleo yake, ama aomboleze. Otherwise, huwezi amini Mungu, ulikie ndani yake, ulikie, uwe deep ndani yake, uwe deep kwa hiyo damu mpaka mnaongeleshana, alafu orally uache sanduku na uende. Jiani kuna maombolezi. Na Kenya hii nataka nitangazie wengi hivi, sababu ni wengi wameikataa mambo ya Mungu. Ni wengi wameiharibu kazi za Jehova. Ni wengi waliapa watatumikia nchi na wema wa Mungu, na watatumikia Mungu akiwa so faithful. Lakini ilifika mahali hiyo maneno yote wakaacha walipoapishwa. Nataka niwatangazie hivi, kuna kilio kama sanduku halitaendewa. Na nimesema ni kutoka leo, kuna kilio kitakuwa kingi katika nchi yetu ya Kenya. Tena ni kilio kitakuwa kingi. Nikitaka waambie nipa kuna kuomboleza sana. Unajua kuna watu kama hawajakogwa hawezi jua venye wanaambiwa. Kuna watu mimi kama Mchungaji Njoroge ninajua hivi, kama hajakogwa hawezi shika laini. Hata kuna katoto anaweza kuwa nako kawe kanasikia kichuno ama kigogo. Na sasa Mungu hata kuoga ina hata kuoga ina kiboko. Mimi siwezi kujua wewe kiboko ni kugoge. Jehova kuna venye anachapaka watu wazima. Na kutoka leo wenye waliacha sanduku nyuma, wakaacha kanisa za Jehova, wakaacha huduma za Mungu na tofauti, wakaenda mzururo. Nimetangaza hivi, si aliacha sanduku na mtu akaliacha na huko nyuma akaenda peke yake. Kutoka leo kuna miaka 20 Mungu ameianzia ya kuomboleza sana. Sio pia ndipo kuna miaka 20. Haleluya. Miaka ni 20. Kutoka leo kutaja miaka 20 nadhani mpaka lini? Unadhani usawa wa mtu utakuwa umebakia? Mungu sasa akiamua kwenu kutakuwa na maombolezi mawili kila mwaka. Na kuna baba, mimi kuna boma najua. Nililetewa kwa mikononi mwangu na Mungu. Hiyo boma sijaitwa harusi. Sijaitwa harusi. Hiyo boma mambo kuitwa kwenye nimeitwa tu ni mambo na watu wamekuwa na pikipiki, kuogwa na pikipiki. Vivo unashindwa ni za kazi gani za shetani. Mungu akaniambia shika watu na ushike hii boma, kupitia hii boma na kupitia mafuta hii mpaka mtu akaibiwa akawa pasta. Nikaambiwa na Jehova, shika hii boma na ushikilie na uiconnect na mimi. Huyu ni pasta na bwana yake amshikilie, nami nitaondoa vifo kwa hiyo familia. Na ni kweli zikasimama. Sasa hivi tunaongea na nyinyi hivi, after kuondoka na kusema mambo ya Mungu hataki tena, hata nadhani pesa zao nyingi zimekuwa zikitembelea hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu hatatumikia Jehova na kufanya kazi hii inasikika ikiwa ngumu, basi atafanya ya shetani, na ya shetani ni maombolezi. Na nimetangaza kutoka leo, kuna watu wataombolea, kuna boma utasikia maombolezi. Mmesikia tumesomewa barua hapa Na bado, tena na bado. Simsalimie mwambie na bado. Na ninasema hivi, kuna watu walikuwa na Mungu sana, walikuwa wanaongeleshwa na Mungu sana, walikuwa wanatumika na vipawa ndani yao. Haleluya. Sasa ikafika mahali wakasema sanduku hatuitaki tena. Mungu Emmanuel amezuia tuolewe tena. Amezuia tuolewe tena. Hatutaki mabwana yetu tulikuwa na wao, tunataka kuolewa tena na tumekatazwa. Mwingine anataka kuoa tena, mimi haiwezekani. Sasa wakaondoka wakaenda. Ninataka niseme hivi, kama mtu hatakuwa na sanduku na hata simama na sanduku, hata likiwa mzito namna gani, maombolezi ndio hayo. Na Kenya nimetangaza maombolezi itakuwa mingi kwa viongozi wa nchi, politician, hata ndani ya kanisa. Na unajua kanisa sasa, kanisa si huku ndani, kanisa ni nje. Kwa hivyo nje kule watu wote wameicheza na kazi ya Jehova. Haleluya! Watu wote wameimwacha Mungu na madharau, na walikuwa wameinuliwa kiwango ya kuwa mapasta, maservant, maevangelist. Halafu ikafika mahali wakasema sitaki mambo ya Mungu tena. Sasa atakosa kutaka ya Mungu na yachukue ya Shetani. Huwezi kataa Mungu na ukatae Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kenya hii na tutokane na kuendelea, Jehova anaposhughulikia akina Zebu na Orebu, nataka hata nyinyi Wakristo niwaambie hivi, kwenye uliacha sanduku ama mwenye ameiacha sanduku. Haleluya. Bwana asifiwe. Itaendewa na machozi, najua hivyo. Mimi najua kuna watu wasikiagi haraka. Kuna watu hata tukihubiri hapa kama mapasta wanasemaga aliona tu hubiri hiyo leo. Haleluya. Hata kuna mapasta wamehubiri wakifika kwa nyumba mabwana zao na mabibi zao wanawauliza, leo uliamua unikatakate, leo uliamua ushinde na mimi. Wake wa wachungaji na bwana wa wachungaji, nataka niwatangazie hivi, mafuta ni ya Jehova sio yenu. Mungu aliyemwagilia na mafuta alimwagilia na akamali. Haleluya. Tena nimba kutoka leo kuna kuomboleza kwingi sana. Na watamuombolezea, angalia wakilialia hapo. Lakini ngoja nikwambie, afadhali kuzuia kuliko kuponya jamani. Ukisikia Mungu anasema watu watalia, watalia. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na hakuna lingine. Na mimi nawaomba wana Emmanuel na wote wanaosikiliza huko nje katika kweli na roho, ambao wameokoka, dumuni kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna hasara. Bwana Yesu asifiwe. Basi Samueli akamwambia, basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mtamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi okay. Ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi ondoleeni mbali miungu migeni, nayo Ashtarothi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye pekee yake. Bwana asifiwe. Watu wakifika mwisho katika boma, watu wakikufiwa, watu wakipatwa na maombolezi, haleluya, wakimlilia Bwana. Bwana asifiwe. Mungu huwa anawasikia. Haleluya. Naye akiwasikia huwa anatuma nabii. Tena nipa nabii hutumwa. Jehova lazima atume nabii. Anapotuma nabii, watu wengi shida yao ni moja. Na hapa msikilize watu wa Emmanuel na watu wanasikia kwa mtandao. Jehova anapotuma manabii, kuna watu huwa hata wenye wanakuja huduma hapa. Kuna watu huwa wanakuja kwa kuwa wamejijazia, wanataka kuambiwa nini. Kuna watu huwa wanakuja kwa huduma na jawabu zao. Anataka kusikia hivi ama vile ama vile. Kama si hivyo ataambiwa na mnabii, hiyo chachi ni mbaya, hiyo huduma sitakanyaga tena. Samueli walipoomboleza for 20 years, wakatumaniwa na Jehova akamwambia Samueli, sasa uende kwa watu wamelia sana, wameomboleza sana. Nataka niwaambie hivi watu wa Jehova, usikubali kufika hapo. Usikubali sanduku kwenu nje ati ndio urudi kulia ndio usikike. Let me tell you, ukiona pombe kwenu, kijana yenu ama your brother anakunywa pombe mbaya, usikubali akufe ndio ukalie wakati wa Mazishi pale KU. Mochari zingine. Mochari zingine mimi naonaga mtu akitolewa pale watu wakati anaonwa na watu ama pale kaburini nikizikana mimi wao nazikananga. Na shindo hii kilio kwamba hii inalia na watu wanalia. Kwa nini hawako wanalia mbeleni? Mtu analia anajiongeza chini, anajiongeza magamba ya mandizi, anajiongeza, anajipaka uchafu. Hiyo kilio ya kujiunganisha hiyo na kuanguka kwa mchanga inakuwa wapi wakati kwa mtu kwa shida? Unasikia boma moja imekuwa watu watatu mwaka mzima. Bwana asifiwe. Imekuwa watu wanne na maajali ya barabara. Bwana Yesu asifiwe. Jehova akamtuma Samueli. Ukifika mwisho mtu hutumiwa mnabii. Haleluya. Unapotumiwa mnabii, mnabii atumagi kuja kukwambia umepona mara zote, si mara zote ati umepona umeinuliwa. No. Kuna wakati anakuja kukuambia ndio hii maombolezo ikue na hii vifo vikue, imekuwa kwa sababu ya matendo haya na hii mambo na hii mambo. Ondoa hii. Kanisa Emmanuel waambie hivi. Yeyote atakayepatwa na mauzito ndani ya church hii, hata kifo. Mimi mtu akikufiwa na mtu amemkaribia, siendagi wiki nyingi sana bila kujua kwa nini alikufiwa. I remember elder moja akawa na brother mgonjwa. Alikuwa elder lakini aliendaga mpaka akawa pastor. Tukakuwa na mafellowships Muchi, Kizito, Hoya Hoya, hata tukawa moja na moja ya Mwiki. Sasa ya Mwiki huyu elder akawa amepewa pamoja na evangelist. Sasa unajua elder huyu sasa akawa chini ya evangelist. Okay, elder huyu yani akawa sasa chini ya evangelist. Evangelist alikuwa amepewa hiyo ushirika. Sasa hakuna wakati hata mmoja huyu elder alitia evangelist. Hata wakiwa katika hizo mambo za fellowship wiki, ndio huyu elder alikuwa anafanya madharau huyu evangelist kwa boma ya mtu mwingine hapo kwa ushirika. Imagine evangelist anaomba maombi, alafu elder huyu anasema haijasainiwa mbinguni. Maombi ya kufungua ushirika, anamwambia unajua maombi haijasainiwa, unajua haijafika. Pastor huyo elder alikuwa hivi sasa. Sasa akaanza kuinukia evangelist. Na mimi evangelist, mimi Mungu aliniambia mpe ushirika. Imagine bwana yake. Okay, kwa nyumbani walikuwa sana brother mgonjwa. Ule brother wakuwa kwa ushirika, wakimaliza ushirika hakuenda sana kama hajakufa. Hakuenda sana kama hajakufa. Na hiyo masisi niliendaka. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kwa masisi nikauliza Mungu, kwa nini huyu brother huyu akakufa kifo tena ya haraka hivyo? Alikuwa mgonjwa, kwa nini ungemponya? Jehova akaniambia si mnyenyekevu kwa mafuta yangu. Sasa mimi nadhani mimi ndiye naokosa Emmanuel. Nilikuwa nashindwa ni nani hatii, ni nani hanyenyekei kwake. Mungu akaniambia ni mwenye ulipea ushirika na ukampea wae naye. Sasa hatii evangelist. Evangelist huyo hata ni kilio aliishi kulia. Kupitia kutesa evangelist kwao kulipatikana kilio. Hata hatukwenda sana bila kuitiwa hivyo tena huko. Hatukukaa sana, niliendaka nikakuta masisi imerembeshwa. Tena ni baada irembeshwe, tena ni baada irembeshwe. Ilikuwa imerembeshwa sana. Hata tulipikwa na outside catering eh. Kulipikwa chakula kupikwa, ngoja nikwambie. Na sasa kwake ni maliko ati mambo imeandaliwa vizuri. Let me tell you, mazizi hata ipakwe aje, mazizi hata irembeshwe aje, kuna hasara. Mtu hata ilu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siulize hiyo neighbor anapelekana na mafuta ya Jehova. Muulize hiyo neighbor anapelekana na mafuta ya Jehova. Wakati tuko pamoja mnaongeaga mafuta ambao ni ya kama mimi, unaniongeaga aje? Unaongeaga evangelist kama huo aje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna asili ya pastor somewhere. Akashinda akiniambia mama yangu ni mgonjwa, mama yangu ni mgonjwa, mama yangu ni mgonjwa. Hey, muda wote mama yangu ni mgonjwa. Sina pastor huyu siku moja nikaenda kukakuwa na harusi ya msichana wa kanisa lake.
Na alikuwa anaolewa kanisa ingine na ndugu sasa wa kanisa ingine. Mimi asubuhi nikaamka. Okay, kabla niamke asubuhi nikaota ndoto. Asubuhi moja kulikuwa kama Monday. Hiyo harusi ilikuwa ya Monday. Nikaota ndoto. Ndoto hiyo ilikuwa hivi. Nikaota nimeua nyoka kubwa sana. Na nikaambia bibi yangu mimi nimeota na nyoka kubwa sana na kama nimeiua. Nikamwambia hiyo harusi lazima niende hata kama iko mbali namna gani. Nilipoenda harusi, na harusi ni ya msichana wa hiyo senior pastor, nilifika mimi nikakaa sana bila kuona hiyo senior pastor na viongozi wa hiyo kanisa wengi sana. Sikuwaona. Sasa mimi nikasimama nikajiintroduce nini nini nini. Nikarudi kuuliza hiyo senior pastor, nikampigia simu kumsumbuana sana na kwa simu kumuuliza ako wapi, nini kinaendelea. Akaniambia finally mama yake ni mgonjwa. Aliongea sana mambo ya mama yake sana kugojeka. Aliongea sana hiyo mama. Aliongea akaongea. Finally at long last alikuwa na ibada fulani sana kama ya leo. Alikuwa maombi ya siku 3. Na hiyo maombi alikuwa ameenda, si haikuwa maombi mazuri. Haikuwa maombi mazuri. Huyo mchungaji kenye kilimpata Saturday jioni kabla Sunday ifike ni kilio. Aliombolezaka. Mama yake alikuwa mgonjwa. Roho hata roho huyo mchungaji hakuwa na roho ya Mungu hata kidogo. Hakuna roho ilikuwa inamwambia aniite ama aite kanisa tukaombe. Alinyamaza akanyamaza. Finally aliishi kusema ni mgonjwa ni mgonjwa. Finally aliomboleza. Haleluya. Baba yangu alipogonjeka tumbo niliwaita kwangu na mkaja ushirika, na baba yangu akapona sasa kwa uhai. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukicheza na watu wakicheza na hii injili huwa inasababisha wakati mwingine watu kuomboleza. Watu wanapocheza na sanduku. Bwana asifiwe. Na nikwambie, kifo ikiweza kuingia mara ya kwanza kwa boma, ichukue tu mtu mmoja. Ichukue tu mtu mmoja na ya premature. Hiyo boma kuondoa hiyo kifo inakuwa ni kazi ngumu sana. Ile kazi nzuri kuhakikisha kwamba boma hakuna kifo kia kishetani inaingia. Haleluya. Shetani akiingilia mlango fulani huwa ananyemelea sana kuona kama niliqualify kuchukua ndugu wa hiyo boma, mama ya hiyo boma ama fulani wa hiyo boma, ngoja nirudi tena nipitie pale pale nione kama nitachukua mwingine. Na boma mtu anaweza kufa na sukari, pressure, alafu usikie kijana hiyo boma ama mtoto mmoja akisema nitakunywa hadi nikufe. Mama yangu ameniacha namna gani? Baba yangu ameniacha namna gani? Anaanza kunywa pombe na inamwaga chini. Shetani ni hatari. Haleluya. Na ni mbaya akipata nafasi. Bwana asifiwe. Walipomlilia Bwana na walipoomboleza for 20 years wakatumiwa Samueli. Mtu akifika mwisho, boma ikifika mwisho, boma ikikufiwa sana, ikiwa na kilio kingi, inatumia kwa mnabii. Hata muuji ukiwa na vifo nyingi na mashida mingi na kuomboleza kwingi, finally unatumia kwa mnabii kupitia crusade, kupitia revival, kupitia open air. Haleluya. Watu wanapokosa kutii Mwenyezi Mungu, maombolezi inazidi kuendelea. Hawa watu wa Jehova waliambiwa sasa mahali mambo imefika, kama mnamrudia Bwana. Let me tell you people of God, mambo ya Mungu si ya kukosiwa, mambo ya Mungu si tafadhali, tell neighbor si tafadhali. Kama mnamrudia Bwana. Kwa hivyo Mungu anasema kama mnamrudia, you let me tell you, God can be able without anybody. Mungu anaweza bila wewe. Mungu anaweza bila hiyo bishop, bila hiyo reverend, bila huyu. Mungu anaweza. Mtu mwenye Mungu ndiye anaweza, lakini wewe bila Mungu huwezi. Bila yeye huwezi. Waliomboleza, wakalia, Samueli akatumwa. Na akaambia, alienda akaambia aje, mahali mambo imefika, muondoe miungu zingine zote. Haleluya. Muondoe mabali na madhabahu, mutumikie Mungu peke yake. Haleluya. Muondoe vyote, mutumikie Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Muondoe usherati ndani yenu, muondoe ukahaba ndani yenu, muondoe pombe, muondoe hiyo, muondoe hiyo, muondoe unafiki, muondoe wivu, muondoe hiyo. Haleluya. Sijamii ilikuwa mwambie lazima watu waondoe mengi katika maisha yao. Mwogaoge mwambie lazima watu waondoe mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu waondoe mengi katika maisha yao yenye haifai.
Haleluya. Kanisa yenye ya kupasuliwa hata mtu akianzia kabla ifungwe na maroho. Maana Jehova mwenyewe si afunge tu. Bwana asifiwe. Mtu anajua ni kanisa yenyewe alipasua. Hiyo kanisa haiwezi endelea. Hiyo ni maombolezi inangojea mtu pale. Ni tulikuwa na wengine Murang'a ambao walikuwa wachache fulani. Waliposimama kusalimiana kwa masisi, wakasema pasta wetu ni huyu. Wenye walikuwa Murang'a pande hizo zinasema juzi. Uliona hapo huyo pasta uliona akiwa ametafuta nani hapo? Hakuna pasta anafaa kutafuta washirika wake ndani ya kanisa ya mtu mwingine. Ndani. Ndani. Hey. Hata hawa watoto mnaonanga nao wakubwa akina Liza na wengine, ukichoka na kazi ya Mungu hufai kubeba Liza. Mwache tu ndani. Angalia, unajua mtu anaweza choka. Angalia. Hii mfano tu napeana. Let me tell you. Unaona huyo mtoto mwenye anajitaka church anaweza kuja peke yake na peke yake na arudi. Let me tell you. Huyo mtoto ako na uamuzi wake wote. Kama kanisa haijaombwa sanamu, haleluya, watu waambiwa wainamie miungu zingine na waabudu miungu zingine, hiyo church huwa iko hivyo. Haleluya. Walitumaniwa wakaambiwa ondoeni hii mambo. Wachani na hii na hii na hii. Bwana asifiwe. Mnabii kama mimi nilikwambia siwachane na fulani. Siwachane na pastor fulani. Hata asionekane kwako, hiyo mambo sikia. Usipoisikia huwa inaleta kilio. Bwana Yesu asifiwe.